Hii ni Watetezi TV, karibu sana, na leo tumetembelea katika ofisi za Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa maana ya LHRC. Tumekuja kuzungumza mawili matatu hapa na mkurugenzi wa kituo hiki Dr. Anna Henga, kama ambavyo unamuona tayari tuko naye hapa, na nia na madhumuni ni kutaka kuhakikisha kuwa unapata kile ambacho kinakustahiki siku zote kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia. Kwa sasa tunazungumza kuhusiana na sakata la mkataba wa bandari. Mambo yamekuwa ni mengi, kila mtu anazungumza la kwake, hata wanasheria, wanaharakati, makundi tofauti tofauti wamekuwa wakitoa maoni yao, lakini sasa kumekuwa kuna hali kama ya kushambuliana hivi watu binafsi na sio mkataba. Watu wanaingia mpaka kwenye uraia, wanaingia kwenye udini, wanaingia katika nyanja mbalimbali ambazo zinaondosha kabisa malengo hasa ya kujadili mkataba wenyewe. Kuna chochote ambacho tayari umekwisha kukiona katika haya ambayo tunayasema?
Nimekuwa nikifuatilia kwa kweli mitandao. Unachouliza ni sahihi kabisa. Kumekuwa kuna namna ambavyo watu wanaacha mada iliyoko mezani na kwenda kwenye mada ambazo hazina uhusiano na mada iliyoko mezani. Kwa hiyo mtu akitoa maoni yake anahukumiwa kwa elimu yake, anahukumiwa kwa rangi yake, anahukumiwa kwa jinsi yake, anahukumiwa kwa jinsia na vitu kama hivyo, vitu ambavyo naona sio sahihi. Kwa sababu kitu kilichoko mezani ni mkataba wa bandari, kwamba ni halali au sio halali. Uhalali wa kisheria inaweza ikawa iko halali kisheria, lakini uhalali wa kisiasa, uhalali wa watu kukubaliana nao kama Watanzania ndio kilichoko mezani. Kwa hiyo mimi ningetegemea tuone tunatokaje kwenye huu mkataba ambao tumeshajifunga, tunatoka vipi, serikali iweze kupokea maoni ya wananchi, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kuna kitu kitafanyika kuhusu mkataba huo. Kwa hiyo tukitegemea kuona masuala kama majadiliano kama hayo, kitu gani kitafanyika ili tuweze kujitoa au kurekebisha changamoto zilizotokana na mkataba huo. Lakini pale ninapoona mtu anaambiwa wewe ni mweusi, wewe ni mweupe, wewe ni mzungu, wewe ni Muhindi, wewe ni Mwafrika, wewe hujasoma, una mahali pengine nilisoma, mwingine anaambiwa wewe ni muigizaji tu, wewe sijui ni mcheza mpira tu, wewe sijui ni nani, wewe ni mama, ni mama tu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatweza utu wa mtu. Kwa sababu kwenye haki unatakiwa haki yako uitumie, lakini isivuke mipaka kwenda kumuumiza mtu mwingine. Ukimuumiza mtu mwingine tena unavunja haki ya mtu mwingine, unakuwa hujafanya uwajibikaji. Wanasema kwenye haki kuna haki na wajibu. Kwa utimize wajibu wako pia kuheshimu haki za watu wengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiona kina changamoto kubwa sana kweli.
Tatizo liko wapi? Kwa nini tunahama kutoka kwenye mjadala?
Kuna matatizo mawili mimi ninavyoyaona mimi binafsi. Kwanza, kuna makusudi kupotosha mjadala ulioko mezani. Unaona kabisa kwamba hoja imeachwa ili kupoteza, kuwapitisha watu pembeni ili wasijadili kile kilichoko mezani. Na nikisoma mitandao unaona kabisa hii comment hii mtu katumwa hii ili kupoteza. Yaani unaiona kabisa kwamba anajadili kitu ambacho anataka kututoa kwenye reli. Kwa hiyo kuna hiyo ya makusudi. Lakini ya pili kuna mtu kutojua tu. Amesoma ujumbe wa huyu na au amesoma ujumbe wa mtu anayepotosha naye anaunga mkono bila kufahamu. Kwa kuna hivyo vitu viwili, lakini kikubwa ni kwamba ni kututoa kwenye reli, tusitetee kile vitu ambacho tunataka kutetea, lakini pia wananchi wasihoji kile ambacho wanatakiwa kuhoji. Wanaanza kuhoji utu wa mtu, ambao utu wa mtu unakusaidia nini? Ana amesoma hajasoma, Ana ni mzungu, ni Msukuma, ni Mswahili, ni havina maana. Lakini mkataba una uhalali? Mkataba wananchi tumeshirikishwa? Mkataba zile changamoto zinafanywaje kazi? Ndio tunatakiwa tuweke mezani hiyo hoja.
Mkataba una uhalali, lakini pia amezungumza mambo mengine hapa kwamba inawezekana pengine ikawa ni makusudi ili kuweza kuondosha sasa kile ambacho kinatakiwa kujadiliwa. Sasa tayari tunaona serikali pia na wao wanazungumza kwa njia tofauti tofauti na viongozi tofauti tofauti kwamba ule mkataba ni mkataba ambao wao wanauona uko sahihi. Na juzi waziri mkuu alizungumza akasema kwamba bandari haitokabidhiwa kwa DP World isipokuwa watatoa sehemu tu. Sasa kwa nyinyi wataalamu wa sheria, hili lina ukweli kiasi gani kutokana na kile ambacho kimeandikwa kwenye mkataba wenyewe?
Kwanza serikali ikijibu ni kitu kizuri. Labda nianze kwa uchanya wa namna hiyo kwamba angalau nimesikia wananchi wanaongea basi inajibu, ni kitu kizuri. Mi napenda hayo majadiliano.
Kwamba unaona kuna changamoto, nimekwambia kuna changamoto, basi naona unasema changamoto hamna na unatoa na sababu, ni kitu kizuri sana. Mbaya ni ile kuchukuliana uadui katika hoja ambayo ni ya msingi. Sasa mimi nilichokuwa nashauri serikali, isiseme tu jamani hamna, msiwe na wasiwasi, bandari inaenda vizuri, haitagaiwa yote, na nini, isitoe yale majibu ya jumla. Yale majibu ya jumla tu kwamba kwa kweli hamna tatizo lolote, ni nzuri tu. Hebu ijibu zile hoja moja moja. Ijibu hoja moja moja za wanahabari wametoa hoja zao, wanasheria Tanganyika Law Society wametoa hoja zao, mashirika ya haki za binadamu tumetoa hoja zetu, washirika wananchi wametoa hoja zao, mwananchi mmoja mmoja ametoa hoja yake. Hebu ijibu hoja moja moja kwamba tunasema tutauza, kwa mfano kama kuna wakati tunasema bandari inauzwa, wakasema haiuzwi, ni hivi na hivi. Itakuwa miaka 100, wakasema hakuna muda maalum. Sasa kama hakuna muda maalum ni muda gani? Basi wajibu hizo hoja moja moja, lakini pia watupe tunakwenda wapi. Kama baba katika familia au mama katika familia, watoto wakiwa na wasiwasi unatakiwa uwaambie kwamba tunakwenda pazuri na tunakwenda hapa na hapa na hapa. Useme tu hamna shida. Wakasa watoto wanaona kabisa wanalala njaa, lakini wanaambia tu hamna shida, mambo yatakuwa mazuri. Yatakuwa mazuri vipi? Kwa hiyo tuambiwe kitu kimoja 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 kimoja, kwa sababu ni haki yetu pia. Bandari ni ya kwetu, mali zote ni za wananchi sisi, na tunazitunza kwa kodi zetu. Kwa hiyo nadhani tuna haki ya kuambiwa mustakabali wa swala hili. Kwa hiyo tusiambiwe tu kwa ujumla, bali tuambiwe kwa kitu kimoja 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 kimoja. Hata kama ni kwa ujumla, basi tuseme ujumla huu tunakwenda wapi? Kwamba tunakwenda kuangalia, tunaenda kurejea, tunakwenda kufanya hivi ili tuweze kutoa taarifa rasmi kwa wananchi baada ya wataalamu kukaa na kuona tunafanya. Sababu najua serikali ina wataalamu, ina wanasheria, ina watu mbalimbali na ni binadamu. Hey, wanaweza wakakosea, ni binadamu kabisa. Na ndio maana hata sheria huwa zinabadilishwa, zinatungwa zinabadilishwa, inatungwa inabadilishwa, inatungwa inabadilishwa. Katiba inatungwa inabadilishwa. Sio mstaafu useme kwamba haubadiliki. Kwa hiyo wanaweza hapa kidogo tulikosea, hebu tu tupitishe. Tupitishe, tupitie upya, tuone kuna shida gani tukufanyia kazi. Kwa hiyo mimi naomba sana maoni ya wananchi yachukuliwe kwa uzito wake. Tusiwaambie tu wananchi hawaelewi. Kama nilikuwa nasikia mjadala bunge wanasema wananchi hawaelewi. Sasa kama hawaelewi, tuelewesheni basi ili tuelewe. Tukishaelewa hatutakuwa na maswali tena. Kwa hiyo mimi langu ni hilo.